Kati ya klabu zinazofanya vizuri sana kwenye UEFA Champions League msimu huu ni NAPOLI pamoja na BENFICA. Hazizungumziwi sana na wala hazipewi nafasi ya kufika mbali. Uwepo wa klabu kama Real Madrid, Bayern Munich, Chelsea pamoja na Manchester City zinazopewa nafasi kubwa zinafunika uwezekano wa klabu hizi mbili kuongelewa. Lakini hatuwezi kuacha bila kuwazungumzia klabu ya NAPOLI pamoja na BENFICA. Tukianza na NAPOLI, wanafanya vyema sana msimu huu kuanzia kwenye Serie A na klabu bingwa kwa ujumla. Waliongoza kundi lao lililokuwa na timu ngumu sana kama Liverpool aliyeondolewa tayari kwenye msimu huu pamoja na Ajax Amsterdam. Kwenye michezo sita ya group wakipoteza mchezo mmoja, jambo lililowafanya waongoze kundi lao kwa tofauti ya magoli dhidi ya Liverpool. NAPOLI wamefuzu hatua ya robo fainali kwenye UEFA Champions League kwa mara ya kwanza baada ya kumfunga Eintracht Frankfurt nyumbani na ugenini kwa mabao 5 kwenye aggregate. Tukija kwa BENFICA, msimu huu wamepoteza michezo miwili tu, mmoja kwenye ligi kuu na mwingine kwenye mechi ya kirafiki dhidi ya Sevilla. BENFICA pia aliongoza kundi H lililohusisha miamba kama PSG pamoja na Juventus. Mara ya mwisho BENFICA kufika mpaka fainali ni mwaka 1990. Ni mbali, mbali sana. Wanaiondosha Club Brugge ya Ubelgiji kwa mabao 7-1 kwenye aggregate na kufuzu hatua ya robo fainali. Hivi NAPOLI na BENFICA wanaweza kufanya makubwa kwenye klabu bingwa msimu huu? Wana kila sifa ambazo mpira wa kisasa unahitaji. Wachezaji vijana, wabunifu, wenye kasi na kujituma. NAPOLI wana Piotr Zielinski, Stanislav Lobotka, Victor Osimhen mwenye mabao 19 kwenye Serie A pamoja na kati ya wachezaji wazuri sana Khvicha Kvaratskhelia. Khvicha Kvaratskhelia ana assist 9 kwenye Serie A mpaka sasa. Wote hawa wakiongozwa na mtaalamu Luciano Spalletti. Hapa kwa Victor Osimhen na Khvicha Kvaratskhelia, NAPOLI watafanya biashara kubwa sana. BENFICA wanakinda Gonçalo Ramos, uzoefu wa Joao Mario ambaye yuko kwenye kiwango bora sana msimu huu akihusika kwenye mabao 21. Fredrik Aursnes, Rafa Silva pamoja na Alex Grimaldo anayeongoza kwa assist kwenye ligi kuu Ureno. Kwenye UEFA Champions League, NAPOLI ndiyo klabu iliyofunga mabao mengi wakifunga mabao 25 wakifuatiwa na BENFICA mwenye mabao 23. Wanaifanya kazi kubwa sana. Jambo la muhimu ni kwamba wote hawa wawili wanabanwa na historia na uzoefu. Unapojaribu kuzungumzia ni hatua gani hawa wawili watafikia msimu huu, inapaswa uwe makini sana, la sivyo watu wengi hawatakubaliana na wewe. Ningependa kuona NAPOLI na BENFICA wakifika mbali sana kwenye michuano hii msimu huu. Je, wewe mwana SnS unadhani ni hatua gani BENFICA na NAPOLI wataifikia msimu huu? Jumuika nasi kwenye comment section. Jina langu ni Kubebeka Bernard na hii hapa ni SnS.